Kufuatia mvua iliyonyesha Aprili 25 mjini Geita iliyoambatana na upepo mkali na kusababisha kuezua paa za kaya 42, mapema Aprili 25 mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule amefika eneo la Katumaini Mzingamo, mtaa wa Nyamalembo, kata ya Mtakuja kusikiliza na kutoa pole kwa wananchi waliobomokewa nyumba zao, huku akitoa 50,000 kwa kila kaya kwa familia 9 zilizoathirika na mvua hiyo, ikiwa ni sehemu ya kujikimu kwa chakula kwa kipindi hiki.
Hapa anapitaga kweli hapa mwenyekiti?
Yaani yeye kuishi anaishi. Sasa shakahamia huko.
Kulikuwa na mlango mwingine huko wapi mlango? Hapa silikuwa tofali, sasa ndo zimedondoka.
Yaani yeye ilimwagika hii nyumba ikabakia hii.
Wa kitongoji uko wapi? Hii mwenyekiti asije
Ikabakia kwa huku ilimwagika zamani, lakini akaendelea kuishi tu.
Kwa hiyo ilishaanguka zamani.
Watoto wake saba nao, lakini watoto wake hao kusema ukweli wana mke wake walishakaacha.
Unajua jamani, tuzungumze ukweli tuone namna.
Maana nilikuwa naogopa mwenyekiti asije akaingizwa naye kwenye uongo wa pamoja.
Shikilia wanalia, tunaomba Mungu. Tulipoponea ni hapa,
Sasa wenye watoto wako wapi?
ndio huyu anayesema hayupo.
Ah, wewe ni sasa wenye watoto wako wapi hao watoto wako wewe?
Watoto wangu, mmoja yuko Nyarugusu, ana watoto watatu wa kike. Mmoja yuko Segese, ana watoto wawili wa kike. Mmoja ndio mkubwa aliyezaa katoto kamoja, kasichana kake ndo kanasoma kako la saba.
Sasa waliposikia janga hawajaja kukuokoa wakusaidie kidogo?
Sa wako mbali sasa. Jana ndio nikawa na mawasiliano yake, juzi simu iliingiliwa maji. Nilikuwa napiga simu wao hawanisikii, wanasema simu inaunguruma kama gari, ila mimi huku ninawasikia wanakata. Ila jana ndio walipiga simu nikawaelezea kwa kirefu mpaka walianza kulia. Mwingine yule mkubwa yuko Morogoro, mtoto wa kike yuko Segese, huyu mwingine yuko Nyarugusu. Kwa maana hiyo wote wanatafuta maisha, kwa hiyo bado hawajafika hata mmoja.
Wote wanatafuta maisha huko, si ndio?
Ila waliposikia zile taarifa jana, wakaanza kulia kabisa.
Takiwa badala ya kulia wapande basi waje wakimbie.
Kasema msilie, kasema msilie kwa vile mvua ilikuja mapema, ingelikuja usiku singesalimika.
Na Mungu amekuokoa. Mungu amekuokoa angalau tunashukuru kwa.
Tulisema Mungu alitusimamia, kila kitu kilikuwemo,
Kulikuwa na nini ndani? Kama nini?
vyombo, yani vyombo sana sana ni vyombo na magodoro tu basi.
Kwa hivyo vimepona kwa sababu vyenyewe havijaharibika.
Mengine yalipasuliwa, mengine yalipona.
Kwa jina naitwa Elizabeth James, ni mkazi wa kwa Katumaini. Upepo ulivyokuja kwa kweli nilikuwa nimelala, lakini nilivyolala nikashtuka, nikasema Mwenyezi Mungu naomba uninusuru nisije nikapata madhara ya yoyote yale. Ikabidi niende sebuleni. Nilivyoenda sebuleni ikabidi nikae nivunge kwanza. Upepo ukazidi kwa upepo. Ninapotoka kwenda nje upepo unanirudisha ndani. Na yani kama vile nabaha. Nilivyokuwa naona nimebaha, ikabidi kwanza nimwombe Mwenyezi Mungu nipige dua pale ndani. Ikabidi nikae ndani. Nilivyokaa ndani nikaona upepo umezua lile bati, limetupa kama kule. Ndio nikapata upenyo wa kupenya kwenda nyingine sehemu ambapo kuna nyumba juu yangu. Ikabidi nifungue haraka haraka na ule upepo bado unanipiga na baha. Nikaingia ndani. Vitu vyote vikaribikia kule ndani.
Ni kweli na mimi nimeangalia hizi nyumba kama ambavyo mwenyekiti amesema na mwenyekiti wa halmashauri amesema kwa nyumba zinaonekana zimejenga kama za kujaribu jaribu hivi. Sasa mimi nilipoona tena nikasema, sasa wananchi nao hizi kidondoka sasa hapa tunalaumiana kweli. Mbona staili yenyewe ya nyumba zilishakuwa zinamjaribu Mwenyezi Mungu tayari hizi. Lakini mmejitahidi kueleza sababu kwa nini mnajenga nyumba za namna hiyo. Nisingependa kulijadili leo kwa sababu jambo hilo bado linaendelea kushughulikiwa. Ni kweli nilikuta na ikawa changamoto. Viongozi wenu wamekuja ofisini kwangu mara kadhaa, tumekaa tumejadiliana na tunaendelea kulifanyia kazi kwa kushirikiana na GGM mwenyewe na wizara ya madini na wizara ya ardhi. Na kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri, tumekubaliana kikao cha mwisho tulichokaa kukawa na vitu tunafanyiwa kazi. Kwa hiyo tukakubaliana kwa kuwa tunategemea mwezi wa 5 vitu vile vitaendelea kufanyiwa kazi na kukamilika, Basi tutakutana tena na wizara hizo hizo mwezi wa 6. Kwa hiyo tuvumilie kwa muda huu uliobaki, nayo matumaini makubwa kuwa tutapata majawabu ya tatizo ambalo limetukabili kwa muda mrefu. Nyamalembo oye! Kwa hiyo leo naomba tusiliongelee kwa sababu liko kwenye mchakato ambao tunategemea huenda ukatupa majawabu. Lakini sasa leo tumekuja kusema pole kwa wenzetu ambao wamepata majanga. Nimesikia hapa nyumba ambazo zimeathirika ni nyumba 46. Lakini kiuhalisia hizo nyumba 37 hazikaliwi. Kwenye mchakato wa kuhangaika nilale wapi niishi vizuri, uwezo tena wa kutafuta siku mbili tatu huenda hatuna. Kwa hizo siku mbili tatu unavyojiweka sawa, angalau uwe na 50,000 ya kukufanya nyumbani uwe unakula ugali. Kwa hiyo nitatoa kila familia hizo 9 50,000 kwa kila familia.